Kazungu, kijiji cha Kakola. Mbolea ya ruzuku ina wakala lakini haikidhi mahitaji. Mbili, vitambulisho vya uraia NIDA, ikitokea umekosea kuweka taarifa vina mzunguko mrefu sana.
Asante sana mkuu wa mkoa. Mimi kwa majina naitwa Musa Kazungu, mkazi wa mtaa wa Ngumo, kijiji cha Kakola. Kero yangu kama ilivyotangulia hapo kuhusiana na mbolea ya ruzuku, wakala sawa yupo, lakini kulingana na uletaji wa ile mbolea unakuwa ni kiduchu. Kwa sababu gani? Tunajikuta kwamba riziki zetu ni za kuungaunga, unatafuta hela ili kusudi ukanunue mbolea, unakuta mbolea haipo. Kwa hiyo hiyo hali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kero kwangu. Kwa hiyo tunaomba mawakala wawepo angalau hata watatu ili tuweze kukiziwa mahitaji yetu sisi wakulima.
Haya, umejisajili lakini.
Hata namba nayo.
Haya, afisa kilimo. Haya, huyo haya, kero ya pili ilikuwa
Mheshimiwa anasema na kero ya pili.
Kero yangu ya pili, kuna kijana wangu alikosea tarehe ya kuzaliwa kwenye kitambulisho cha NIDA, yaani yale maelezo. Ikawa kwamba akaenda pale ofisi ya NIDA akaambiwa kwamba njoo na 20,000. Huyo kijana tukawa tumechelewa kutoa ile 20,000. Ilifikia mwezi wa sita, kwa maana alikuwa mhitimu wa kidato cha sita, akawa ameenda National Service. Baada ya hapo tukaamua kufuatia mimi kama mimi, tukaenda kule NIDA. Ikawa kwamba nendeni kwa mwanasheria, nendeni mahakamani. Tukaenda kwa mwanasheria 30,000. Ile 20,000 nikamtuma mke wangu akapeleka kwa pale NIDA. Ikawa kwamba hii haitoshi, leteni 50,000. Kwa hiyo mimi niliona kwamba kwa nini kusiwe na mlango mmoja wa kwenda, angalau umekosea, lakini unakwenda kukiziwa mahitaji yako katika sehemu moja, kwa maana ule mzunguko unakuwa ni mkubwa mno.
Haya, asante. Naomba wahusika, anza na mbolea na huyo mambo ya vitambulisho.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kwa eneo la Ngudu tuna wakala mmoja wa mbolea, na kwa kipindi hiki kwenye kampuni ambayo yeye alikuwa ameingia nayo mkataba, kampuni ya OSP, kwa hivi sasa kulikuwa na changamoto ya mbolea ya urea, walikuwa hawana mbolea ya urea, kwamba alifanya malipo ili apate mzigo, lakini alikuwa bado hajapata. Lakini bado tunaendelea kuruhusu kwamba wauza pembejeo ambao wanaweza pia wakaingia mkataba na makampuni ili waweze kuleta mbolea. Kwa hivi sasa mbolea bado zinapatikana kwa wakala wengine ambao wako maeneo ya Sumve, na tunategemea pia wakala wa Ngumalo nao wataendelea kuleta mbolea. Kwa hiyo kwa huyu hapa changamoto iliyomfika ni kwamba mbolea yule ambayo ndio mahitaji makubwa kwa sasa kwa wakulima, kwa kampuni aliyokuwa nayo haina hiyo mbolea kwa sasa. Kwa hiyo tumemshauri pia aende kwenye makampuni mengine ili aweze. Changamoto bado ni mitaji kwa mawakala wetu hao wadogo wadogo kwenye maeneo yetu.
Rehema, mwakilishi kutoka NIDA. Kuhusiana na marekebisho, kama mtu amekosea lazima alipie 20,000 kwa ajili ya kufanya marekebisho kama amekosea yeye mwenyewe, lakini kama ni ofisi imekosea tutamfanyia bure kabisa. Kwa kama huyu aliyekuja kwamba amekosea mwaka wa kuzaliwa, lazima awe na documents zinazo support huo mwaka wa kuzaliwa. Sija akasema kama amezaliwa 2000 alafu hana documents, kwa lazima awe na vyeti vinavyothibitisha ni kweli kazaliwa huo mwaka. Kwa maana tutamwambia aje na cheti cha kuzaliwa, affidavit, vyeti vyake vya shule kama amesoma, ambapo pia living certificate zinakuwa zinaonyesha pale mwaka wa kuzaliwa. Ofisini kwetu sisi ni 20,000 tu. Kwa sasa sijajua kwa upande mwingine akienda.
Haya, kwa hiyo wananchi wajue, na mimi ilikuwa kwamba hizo 20,000 ungezitoa ulipewa risiti. Kwa hiyo officially ni kwamba mtu ukikosea umri, marekebisho yale ni 20,000.
Ndio, tunampa control number analipia.
Analipia. Na hiyo 50,000 ilikuwa ya nini?
Mkuu wa mkoa ni kwamba mimi nilimtuma mke wangu akapeleka hiyo 20,000, wakawa wamefanyaje? Wamechukua hao nani NIDA. Baada ya hapo wakamwambia kwamba inatakiwa iwe 50,000, ikaleta 30,000. Kwa mimi nikaja nikamwambiaje, basi kama wataki
Bila control number. Aliwapa bila control number, aliwapa keki.
sio walipewa pale ofisini. Walipowapa mimi nikaja nikamwambia basi kama ni 50,000 mimi sitoi, rudie hiyo 20,000. Wakaleta wakata, hii iko hewani. Mpaka leo 20,000 yangu iko hewani.
Hebu kiongo nani dada afisa.
Labda angemsema huyo ambaye alimuomba hiyo 50,000 angeweza kutolewa majibu. Kwa mimi sijawahi kufanya hiyo kitu. Mimi waga ninatoza ni yaani waga ni 20,000, haizidi 20,000. Sasa labda mke wake angekuja aseme sasa huyu aliyemtoza hiyo 50,000 angeweza kuitolea maelezo. Kwa mimi
Haya, sasa fanya hivi, njoo mzee. Mtu wa TAKUKURU yupo? Haya, mpokee huyu, utamuita na mke wake, ataenda kuonyesha afisa aliyempa hela. Na wewe uende na kiapo, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.